Lakini hakuishia hapo na kusema kwamba yeye asha kumiliki simu aina zote, iPhone nini. Kwa hiyo mtamwambia nini? Hamna hela na hakuna ambaye ana hela na hakuna ambaye anazidi familia yake hela wala baba yake, na maana yeye pesa kwake ipo, sio vitu vya kuuliza.
Tuanze na babake. Babake ni maskini. Tena clip naomba tena imfikishie. Sawa? Babake na Nyago ni maskini ambaye ni Alembe. Sawa? Babake na Nyago ni maskini, Nyago ni maskini, kwao ni maskini na watabaki kuwa maskini. Umeona? Upande wa simu, uwezo ukanitambia simu ya mwanamke hata siku hiyo.
Simu ya mwanamke kivipi yani?
VibrationTV, burudani maskani pako.
Yo, what's up man? Na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji popote mlipo duniani. Leo ni moja kati ya siku ambazo nimeamua kumtembelea bodyguard wa Follow Bugatti aka Giant. Au sio bana? Huyu hapa ndiye bodyguard wa Follow Bugatti, kwa wale msiofahamu ndio huyu hapa yuko mbele ya screen yako. Na leo nitakwenda kupiga naye mastori na kujua nini kinaendelea upande wake. Tunatambua kwamba Giant siku zilizokwisha hapa alifanya sherehe ya ndoa na maana alioa. Na sasa hivi nadhani ni takriban kama wiki mbili na nusu hivi tokea ingie kwenye ulimwengu wa ndoa. Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional wa Gasko Sei, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Sera. Kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na kucomment ili moja kati ya family mazi wa VibrationTV. Kaka, inakuwaje?
Fresh kaka.
Mambo yako poa?
Shwari kabisa.
Naona umedamshi ile kinyamwezi yani.
Unajua sasa mazoezi ndugu yangu, hata sio kudamshi sana, kawaida tu ndugu yangu.
Kawaida. Vipi maisha ya ndoa?
Eh, sijui. Yapo fresh sana, mshukuru Mungu tu.
Yako fresh. Labda nirudi nyuma kidogo, maana kuna vitu ambavyo ulivizungumza kwenye interview kwamba kwenye sherehe yako ama party ya mke wako atakuwepo Mr Pimbi, lakini sijamuona Mr Pimbi. Labda Mr Pimbi ambaye ulikuwa unamzungumzia ni Mr Pimbi gani? Labda unajua mpaka mdogo hapa nashinda kuelewa.
Akali Mr. Pimbi msanii wenu mnayemwita Nyago. Sasa asema nini? Mimi msanii ambaye waga ana kiburi, msanii muongeaji ovyo ovyo. Yaani msanii anayeropoka kama mwanamke, msanii, yani ni msanii ambaye siwezi nikaweka kipaumbele kwenye maisha yangu. So nilikuwa na idea ya kumleta kwenye sherehe yangu, lakini kutokana na mdomo wake na maisha anayojijengea katika life hapa kambini, nikaamua kugairi kumleta kwenye sherehe yangu. Lakini alikuwa na uwezo kuja kwenye sherehe yangu. Sio kwamba eti ni mtu wa ajabu sana, no.
Kwa nini uliamua kumuita Mr Pimbi?
Ni mfupi.
Na Mr Pimbi
Na kwanza kabla ya yeye Nyago Man. Mr. Pimbi kwanza nadhani mnamfahamu Mr. Pimbi mwenyewe.
tunamfahamu.
Kwa hiyo nikaamua ile Mr. Pimbi ile ya nje nilete kambini kwa sababu gani? Ni mfupi. Kwa hiyo mtu mfupi siku zote lazima aitwe Pimbi. Mama kama muite Nyago Mr. Pimbi. Yeah.
Kwa hiyo Follow Bugatti namaanisha Bana Ponga na Nyago ni vitu viwili ambavyo haviwezi kukaa sehemu moja, lakini ulitaka kumwalika.
Haviwezi, yani ni maji na mafuta. Maji na mafuta. Hata maji na mafuta ukiweka hivi vinajitenga. Yeah. Lazima ukiweka maji mafuta yanakaa juu, maji yanakaa chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Maji na mafuta ni Bana Ponga na Kirui ni maji na mafuta. Maji na moto.
Ya, nirudi nyuma kidogo. Huyo unamuita Mr Pimbi, lakini sisi tunatambua kwa jina la Nyago Man aka Bebero Mbuzi la Kibembe. Amezungumza mengi sana kwenye akaunti yake ya WhatsApp, kwenye akaunti yake ya WhatsApp amezungumza mambo mengi sana. Sijui kama nauli yasikia.
Kwanza ni mjinga na ni mpumbavu. Sawa? Katika vitu ambavyo huwezi kuvikosea heshima ni media. Sawa?
Ndio nakusikia.
Kama sisi tunajulikana, tunaenda, kazi zetu zinaenda. Leo hii Giant anajulikana Kongo, Burundi, Marekani ni media. Yeye mwenyewe sasa hivi tofauti na kazi zake. Sawa? Ambazo anapost kwenye chaneli zake na mabosi zake. Kama Nyago ambaye ni Mr. Pimbi kama anaenda sasa hivi. Media. Bro, katika vitu ambavyo vinakuza wasanii hapa kambini au hapa duniani ni media. Kwa hiyo usijaje ukajisahau siku moja na wewe ukawa kama Mr. Pimbi ukaanza kudharau eti sijui media nini nini, maana media. Kitu media bro ni kitu cha kuheshimu. Yaani media ni mama na baba hapa kambini. Mimi watu walikuwa wanifahamu, mimi siimbagi. Lakini mimi ni bodyguard wa msanii. Lakini sasa kupitia media leo mimi nafahamika. Kwa nini naweza kudharau media? Kuna baadhi ya wasanii au kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wamjue Mr. Pimbi. Lakini kupitia media tofauti na kazi zake, media tu na interview alizokuwa anafanya ikawa ni wepesi wa yeye kufahamika. So mtu anayedharau media anaweza kumuita ni mjinga, ni mpumbavu. Nikimaanisha Mr. Pimbi ni mjinga sana ambaye ni Nyago Man. Nyago ni mjinga, ni mpumbavu. Huwezi ukadharau kitu ambacho kinakubeba, kitu ambacho kinakukuza siku zote. Ni ujinga na upumbavu. Kwa hiyo ni mpumbavu na taarifa zimfikie. Bodyguard wa Follow akasema kwamba acha kudharau kitu ambacho kinakubeba. Media ni baba na mama wa vijana hapa kambini. Hao watu wote wanaopenda kuishi maisha mtandaoni. Umeona? Giant leo anajulikana kwa sababu ya nini?
Media.
Media. Vibration sasa hivi hapa kama niko mbele yenu, nataka nili clip hii iende kwa watu wengi, zidi kusambaa, nizidi kufahamika, nizidi kuuza, nizidi kuwa na soko kubwa la mashabiki zangu. Kwa hiyo aache ujinga. Aache ujinga na apambane na azidi kuheshimu kila kitu ambacho kinasababisha yeye aende mbele. Kwa Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, taarifa imfikie Mr. P, Mr. Pimbi.
Labda una nini cha kumshauri, maana umezungumzia kuhusiana na vitu anavyovifanya, cha kumshauri kutokana na ile ambalo alilifanya kuhusiana na swala zima. Amezungumzia media, alizungumzia wasanii wenzake ma legend, na wasanii karibuni wasanii wote wa kambini.
Wasanii sasa aache kuongea ongea sana. Msanii mkubwa anayejiita msanii mkubwa ongeaji. Msanii mkubwa oga anaongelewa na watu kutokana na ukubwa wake. Sio msanii mkubwa anaweza kuongea ovyo ovyo, no. Ukiwa mkubwa lazima uwe na watu watakao kuongelea. Swala yeye kwanza kuropoka na kuanza kujiongelesha ovyo ovyo mtandaoni kwamba yeye hajawa na ukubwa wote. Umesha kusikia Follow akaanza kuongea maneno machafu? Hutosikiaga. Lakini kwa sababu Follow ana watu, ndo sisi hapa tunamuongelea sasa sisi. Yaani ni timu ya Follow ambayo ipo nyuma ya Follow inamsupport. Sio tena yeye msanii mkubwa anaanza kukaa mbele sijui ya mavoice, anaanza kutukana watu wasanii wenzake, wale ndo marafiki zake, wale ndo ndugu zake. Huwezi ukapanda kwenye media siku zote au kwenye mtandao ukaanza kutukana ndugu zako, no, ni ujinga na ni upumbavu. Kwa hiyo Mr. Pimbi aache kuongea. Na kumtukana Obi, na kumtukana Diki, na kumtukana Follow Bugatti. Unataka uendelee lini? Kati yao ndo watu wanasababisha upate njia na mwanga wa mziki wako. Umeona? Huyo dogo ambaye mnamuita Mr. Pimbi ambaye ni Nyago Man anaweza akaenda mbele bila kuanza kwanza na mziki wa hapa. Kwa hiyo natakiwa kwanza, afu siku zote kabla sijaendelea kwenye mafanikio yoyote yale duniani, kama una heshima na hata kama una big, big talent yoyote unajua wewe, uweze ukatoboa. Kama kina Messi sasa hivi wanajulikana, kina Diamond, sawa? Kama Follow sasa hivi anajulikana na mziki kwenda nje, kutangaza mziki wa Kibembe, ni kwa sababu nini? Aliweka heshima mbele. Siku zote msanii mkubwa ukitaka kazi yako zidi kwenda na watu wazidi kuipokea, tanguliza heshima. Jiulize wangapi wanakufuatilia umewatukana ambao ni watu wazima. Jiulize watu wangapi ambao sio wasanii, sio media, lakini kutokana na maneno yako machafu wangapi wamejitoa kwako. Kwa hiyo msanii waga ni heshima. Msanii ni kujitunza, msanii ni kujilinda. Maneno yanaishi. Leo utasema maneno yameisha, vimepita, lakini bado watu wameweka rohoni. Kwa hiyo ndugu yangu Mr. Pimbi, acha kuboboja sana. Wewe kama ni msanii mkubwa lazima uwe na timu ya kuongelea, timu ya kwa nyuma yako ambayo wewe ukipata jambo lazima yenyewe ipande kwenye media iseme. So kama mdomo punguza sana. Nakushauri leo, lakini siku nyingine tutachukuliana vibaya.
Lakini hakuishia hapo na kusema kwamba yeye asha kumiliki simu aina zote, iPhone nini. Kwa hiyo mtamwambia nini? Hamna hela na hakuna ambaye ana hela na hakuna ambaye anazidi familia yake hela wala baba yake, maana yeye pesa kwake ipo, sio vitu vya kuuliza.
Tuanze na babake. Babake ni maskini. Tena clip naomba tena imfikishie. Sawa? Babake na Nyago ni maskini ambaye ni Alembe. Sawa? Babake na Nyago ni maskini, Nyago ni maskini, kwao ni maskini, watabaki kuwa maskini. Umeona? Upande wa simu, uwezo ukanitambia simu ya mwanamke hata siku hiyo.
Simu mwanamke kivipi yani?
Sawa? Kodi hiyo nakupa kaka. Kama kuna demu mnamwona anatamba naye mtandaoni, katokea Marekani. Kaja na simu iPhone 17. Na iPhone 17 nadhani. Umeona? Ipo sasa hivi sana mtandaoni anatamba nayo sijui nini na simu kubwa kuliko za watu wote hapa kambini. No. Simu ni ya mwanamke na siku zote. Ndio maana nakwambia hivi, huyu jamaa kuna muda wakati awaga anaweza akajipromote afu vitu fulani ambavyo ni uhalisia wake vikamboa. Wewe msanii mkubwa. Watu wanaamini wewe ni mtafutaji, mpambanaji. Why leo hii mtu atoke Marekani na umnyang'anye simu yake tena mwanamke? Bora hata ingekuwa kiume tukasema sema mshikaji. Simu ya demu iPhone 17.
Cha mtu mmoja.
Cha mtu mavi. Oa, bora upambanie maisha yako mwenyewe kwa jasho lako kuliko kuanza kuringia simu za wanawake tena kutoka Marekani. Na uhakika dada kasharudi. Kama hajarudi ndo ana mpango wa kurudi. Sijui kama hiyo simu atamwachia Nyago.
Huyo dada ni nani labda na ni nani kwake? Unaweza kutupa story fupi ilikuwaje kati ya Nyago na huyo dada wakakutana nini?
Kwa sister simfahamu sana na simfahamu kabisa, lakini kutokana na uhalisia na uhakika ambao unazidi kunifikia mimi, maana katika vitu kama hivyo lazima vinifikie sana kwa haraka. So simu iPhone 17 ambayo Mr. Pimbi anatamba nayo hapa kambini sio ya kwake.
Ya demu.
Ni simu ya demu. Kwa hiyo nyinyi ambao mnazidi kumfuatilia msanii wenu mkafikiri kwamba ametoboa life, no, hapana. Tena katika wasanii waongo ambao wana hate na kufake maisha hapa kambini, Nyago nadhani anaweza kuwa wa kwanza. Hakuna msanii muongo hapa kambini kama Mr. Pimbi. Ndugu yangu, fanya vitu vyenye uhalisia ili watu wapokee vitu vyako kiuhalisia. Uongo unaishaga, ukweli unabaki. Umeona? Follow na iPhone 15 tu. Na alipambania mwenyewe. Na ndio inavyotakiwa. Yeye alikuwa na iPhone kweli, hatujakataa, lakini huwezi kuja kusema kwamba iPhone 17, hivyo iPhone 17 bro. Hapa kambini haipo. Umeona? Haipo na sasa kama mtu anaweza kainunua. Lakini yeye tu ghafla tu binivuo na iPhone 17. Wewe unajua iPhone 17 bro. Oe, pambana ndugu yangu, muda bado upo. Wewe ni kijana, maswali sijui familia yako na hela, babako hela, na babako ni maskini. Yes, kasema kwenye sijui WhatsApp sijui kwenye nini. Mimi namsemea kwenye media. Wewe ni maskini, babako ni maskini na huna la kunifanya. Anayesema hapa ni nani? Ni Giant Bodyguard wa Fall.
Giant Bodyguard of Follow.
Mimi ndo nimesema wewe ni maskini, babako ni maskini. Kama wewe kwako amekushinda umeweza kuingiza hadi familia, ni kwamba hivi nguvu zimeweza kuisha. Sasa iko hivi, mimi siringi familia, najiringia mimi mwenyewe kwanza. Anzana na mimi. Alafu ogopa sana msanii anajiita msanii mkubwa aanze kulinganishwa na bodyguard. Ni dharau kubwa sana. Nisimkosee heshima.
Basi punguza kuchamba, punguza kuchamba.
Iko hivi. Hauna hela. Na baba yako hana nini? Hana hela.
Basi ningeomba upunguze kuchamba. Basi ningetamani umalize na ujumbe mmoja kwa wanaokutazama.
Kabla sijamaliza, tafuta hela, muda bado upo, ni kijana. Yeah.
Basi ujumbe kwake Nyagoman Mbuzi la Kibembe.
Ujumbe kwa Mr. Pimbi, arudishe simu ya watu kwa ule demu na aendelee kuwa na iPhone yake 14 siku zote. Maana najua msanii anatumia simu kubwa mpaka mbili ni follow 15. Yeye ana 14 ko si hiyo iPhone ya watu ya 17 rudisha, dada watu anataka kurudi Marekani ko. Sina mengi ya kusema Giant, lakini acha uongo na babako hana hela.
Labda nitamani kujua
Sio yeye, sio yeye. Baba yake hana nini?
hela.
Hana hela.
Lakini nitamani kujua maana aliwazungumzia wasanii wengi ikiwemo Follow, alimzungumzia msanii ambaye ni Dick Real Legend, akamzungumzia Kizo Boy, akamzungumzia pamoja na kuna msanii watatu wa ziada ambaye alimzungumzia hapa ila jina limenitoka. Labda alichokifanya yupo sahihi ama yupo sahihi? Ningetamani kupata majibu kutoka kwako.
Yaani hamna usahihi wowote ndugu yangu.
Yaani hakuna alichokifanya majibu.
Hakuna usahihi wowote ambao umefanya hadi sasa hivi. Kwanza kwenye simu, kwanza kwenye kutukana watu, kwanza kwenye kujisifu hela zake na familia. Hakuna usahihi wowote. Mtu mzima uwezo kujisifu hivyo. Wewe mtu mwenye familia sasa hivi unatakiwa upambane, watu wajue kweli hivi. Mbona siku kipindi cha pikipiki tulikubali? Tukajua kwamba kweli mpambana. Sasa kwa nini kwenye swala la simu tusimsupport, tusimsupport? Kwa sababu tunajua ni uongo. Umeona? Diki amemkosea nini?
Hakuna.
Nani kama nani mwingine alitukana hapa juzi juzi hapa?
Kizo Boy.
Kizo Boy Obio alimkosea nini? Hakuna. So ni ujinga na upumbavu. Hapo kina Rich Killer wote wametukanwa.
HK wote wametaja.
Hapo kuna ujumbe ambao ulimfikia Follow lakini akashindwa kutukana kwa sababu anajua Giant yupo, lazima apande. Sasa kabla hajasema hata ile jina mimi nimepanda nikiwa upande wa Diki na kina Rich Killer kina Obio na wasanii baadhi ambao wengine wametajwa humu kwa kutukana. Media zote niko upande wenu, wasanii ambao mmetukana niko upande wenu. So kutoka kwa Maragi ndo kuiva, ndo kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake. Kuruka kwa maharage ndio kuiva.
Sasa tumwache aruke ruke. Ataiva atapoa tu. Na akipoa sisi tutaendeleza muziki nini wa Kibembe to the world.
Lakini kama ninavyojua ili swala limeanzia kwenye issue ya Bob GM pamoja na Frank Show, kipindi ambacho Bob GM alikuja kuonekana mtoto ni wa Bob GM. Basi hiki kitu walikiingiza kwenye mitandao wao, lakini baada ya kukiingiza kwenye mitandao sisi kukifuata walivyokiingiza ikaja kuonekana imekuja kuwa gumzo. Labda na nini cha kumwambia kuhusiana na hii issue, maana ilipotokea ndo huku na hadi huku ilipofikia mwanzo ni huku.
Ya, hiyo ni kweli, nadhani chanzo cha hayo yote matusi nini ni swala la Frank na Bob GM. So hilo siwezi kuzungumza kwa sababu nimeshalisema sana kwenye media nyingi, na ule mtoto atakuwa sawa, na mtoto wake anabadilika sura siku baada ya siku. Wanaosema mtoto na Bob GM wabaki kuwa na hiyo imani, lakini mimi kwa upande wangu mtoto na Frank Show sitaongelea sana, lakini mtoto na Frank Show na mtoto wake anabadilika. Tusipagae na pua tu, hapana. Mtoto anakuwa anabadilika. Hata wale wa Sabrina sana pua fupi na kubwa. Kwa hiyo mkisema kwamba sijui pua ni ya Bobo, hapana. Tusiongelee sana huko. Mtoto ni wa Frank Show. Kama kuna mengine tuendelee.
Sasa ningetamani uambie neno moja wanaokutazama, maana time sio rafiki, unajua muda ndio kitu ambacho tunakizingatia sana kwenye maisha tunayoishi mpaka muda huu.
Nawapenda sana. Sasa upande wa Bana Ponga Family, jamani, mashabiki zetu, mzidi kusubscribe, kulike na comment channel pendwa ya Bana Ponga Family. Vile vile nipo na VibrationsTV. Hii channel yangu pendwa sana, maana leo nipo mbele yenu hapa jamani. Mzidi kusubscribe, kulike na comment. Oh, nawapenda sana. Giant OG mwezi wa 6 na jambo langu au tuna jambo letu mabodyguard. Nadhani naenda kuwakilisha kwa mara nyingine tena kuwa bodyguard mpya ambaye ataenda kuchukua tuzo au taji la kwanza hapa kambini kuwakilisha mabodyguard wote kambini. So wanaonipenda watapiga kura, wasionipenda kazi mnayo.
Au sio bwana?
Yeah.
Lakini ujue pale kuna manguli wengi, kuna kina Juma ambaye ni mwalimu wako, usijisahau.
Kuna watu ambao nimewakuta kwenye kazi ya bodyguard, lakini mimi ambaye nimekuja kabla ya kazi ya bodyguard ambao nimewakuta wao, Mimi nikaja sasa kwa, yani kuna mtu ambaye nimemkuta lakini alikuwa hawakilishi mabodyguard. Lakini mimi kuja ndio nikaanza kuwakilisha mabodyguard.
Kaanza kuwakilisha mambo.
Kwa hiyo tofautisha hapo. Alafu hapo hapo tena sijaendelea kabla tujamaliza. Kuna bodyguard anayekodiwa kwenye sherehe kila sherehe na kuna bodyguard wa msanii ambaye yupo kwenye media, kwenye nanili, kwenye lebo moja. So mimi ni msanii, mimi ni bodyguard ambaye nipo na msanii muda wote. Lakini yeye ni bodyguard ambaye muda wowote mtu yeyote akija kumchukua kwa 5,000, kwa 500, kwa 2,000, sijui 10,000 anaenda. Kwa kuna tofauti sana, vipengele ni vingi sana siku hiyo. Tuzo tumesikia ni mbili za mabodyguard. Sawa?
Na chipukizi
Kuna chipukizi na kuna legend.
na legend.
Sasa wasishangae legend si chipukizi kwanza ni mimi.
Au sio bana? Ukachukua zote.
Si nimewakuta? Si chipukizi mimi na legend tena akawa legend kwa sababu gani? Ndio aliyekuja kuhakikisha mabodyguard wa kambini.
Wote. Au sio bana? Asante sana kwa muda wako.
So kaeni mkawa kula.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Oh, na imani umeenjoy sana hapa. Nilikuwa na bodyguard wa Follow ambaye ni Giant na ametupa story nyingi sana ambazo zinahusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Vile vile hata mimi vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii kidogo vikawa vimenigusa fulani, ila sipo huko sana. Na mwezi wa sita ambao ni wa mwezi huu hapa mwaka 2026, wa mwaka huu hapa mwezi wa sita mwaka huu hapa 2026, my bodyguard itakuwa na jambo lao ambalo itakuwa ni kuwania tunzo za mabodyguard, chipukizi bora ambaye ni bodyguard na legend bora ambaye ni bodyguard vile vile. Giant anasema kwamba atachukua vyote vyote ni vya kwake, au sio bana? Nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Say na kwenye mic ni Jiga Jivo Professional Wagas Kosei, na sina mengi ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.